Jamani wenzangu, mimi nishachoka na ino nyumba.
Aha. Ah.
Hata kama ni mambo ya Uswahili lakini wanzidi.
Kuna nini tena?
Pegs zangu mimi ninafongoza mume wangu juzi.
Aha.
Pegs zangu sizioni.
Aha.
Viatu vya mume wangu ninaviweka hapa. Sasa hivi sivioni viatu vyangu.
Lakini Mama Fatma nilikwambia uame katika hii nyumba mamangu. Si nilikwambia uame Mama Fatma.
Hata kama niko
Nyumba hii ina waizi Mama Fatma. Si nilikwambia Mama Fatma.
sasa huyu mwenye nyumba yasemaje?
Ah, mwana nyumba achana naye. Watoto wake waizi, mke wake mwizi, kila kitu anaiba Mama Fatma. Ama.
Ndio, lazima tufanye kitu hapa mpenzi.
Ah.
Lazima tufanye kitu hapa lakini anzidi.
Tutafanyaje Mama Fatma?
Mimi sijapenda hii tabia.
Ah, maskini Mama Fatma.
Mpenzi wangu mimi sijapenda kabisa.
Ama dadangu, ama Mama Fatma. Nyumba ina waizi ino Mama Fatma.
Mimi kwa huko siwezi. Mimi mwenyewe ndio mambo ya Kiswahili nishayazoea.
Ah, ndio hivyo tutazoea hivyo hivyo Swahilini.
Nitamaje mpenzi?
Si wajua tuko Swahilini.
Mambo mengine ya kuudhi lakini sio vizuri unavyofanya.
Ah, jamani. Wanzidi wizi ya Mama Fatma.
Sufuria ukiweka ukisahau ishaibiwa.
Allah.
Haya, ukiweka nguo zishaibiwa. Na wewe mwenye nyumba ukimuuliza, oh, wanangu si waizi, wanangu amezidi.
Siniambie Mama Fatma. Aha. Nilikwambia Mama Fatma, si nilikwambia mimi. Ama nyumba si nyumba ino.
Lazima afanye kitu, lazima afanye kitu mwenye nyumba.
Si vizuri. Mwamsengenya nini mamangu? Mnajamwambia mwenyewe.
Ah, nyote waizi.
Hata kama lakini mngemgoja mwenyewe ndo mkamwambia.
Nyote urongo Mama Fatma siwaibiwa eh.
Waizi ndugu yako
Waizi, waizi.
Mungemwambia mwenyewe akija.
mwizi.
Mama Fatma nilikwambia mimi utoke, Mama Fatma nilikwambia utoke, nyumba hii si nzuri.
Mwenyewe aje muje mwambie.
Na akamwambia mama yako afikiri naogopa.
Au utahama wewe,
Ah, mimi pia simuogopi.
Namuogopa.
Mimi pia simuogopi
sasa mwanangu kuja juzi tu.
Namuogopia nini?
mamake.
Hiyo ataikesha.
Aha. Waizi.
Halo. Ati namuogopa babako.
Nyumbani kwanza kwa nyumba.
Yeye ataikesha.
Waambie Mama Fatma.
Wewe
Ati nitamwambia
Waambie hapana, hapana.
unkuja juzi, hujui lolote hapa ndani, unkuja juzi tu.
Hakuna nini.
subutu.
Mpa mregeshea vitu vyake huyu.
Unkuja juzi. Ngojeni mamangu aje muje mwambie.
Akuja vizuri mimi nafikiri naenda kumwambia nani, kumbe naenda kumwambia mama yako.
Mwambie, mwambie Mama Fatma, mwambie. Mwambie.
Najamwambia yeye si ndo mwenyewe.
Mwambie, mwambie, mwambie.
Mnayesema mwizi.
Simuogopi nje wala sikio tena, namsubiri kwa hamu na super glue.
Mwambie, mwambie Mama Fatma,
Msubiri aje mwambie.
Niache
Na utahama
nakuaminia, nakuaminia Mama
mie.
nakwambia.
Fatma, nakuaminia.
Leo nijui vizuri ya kwambia kwetu Msambweni niliaga.
Utahama. Sisi pia kwetu tuliaga.
Jamani watu wa hizi.
Waizi kidogo.
Mwenye nyumba pamoja na wanawe, mke wake pia.
Unazidi toto.
Saizi hata rafiki yako ndo mwizi. Huyo ndo mwizi.
Nipishe mie. Mwizi gani?
Si vizuri jamani Mama Fatma, hata na kwenye imani jamani Mama Fatma.
Hata kuambia ukweli mumezidi.
Tuame. Mama, mama.
Sio twama kidogo.
Ameni tuachieni.
Mama, mama, mama.
Tutahama nyumba gani ino?
Nyumba yenyewe ya udongo.
Tuachieni, mbona ukaja kupangisha?
Nyumba yenyewe ya udongo.
Mbona ukaja?
Dogo dogo to shimo.
Mbona ukaja? Ungekwenda basi ukaishi Nyali.
Unipishe mie.
Ah, pegs na nini tena?
Nyali huko kwio.
Mama Fatma.
Pegs pia mwaiba.
Sufuria
Hata mume pia ataibiwa.
Sufuria.
Bado wewe mumeo.
Ah, tangia uko na mume wako pia pigwa chabo.
Ati pia mume msaidiwa. Ndugu yangu nampa vitu vya kwako kama kuiba wadanganyi.
Pia mume utaibiwa.
Maana nampa vitu vya uhakika. Nampa kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Wajuaje saizi iko wapi?
Kumbe mko hivyo nyinyi.
Wajuaje iwapi saizi?
Kumbe mko hivyo nyinyi.
Yuko juu ya kitanda na leso yake, yuko juu ya kitanda na leso yake, kitanda chake Yasmini.
Tuko hivi. Wajua iwachati na nani saizi?
Nipishe kutatuko kwio.
Kuyoyo kuyo.
Utajipanga.
Jamani mpaka pegs, mpaka pegs.
Wajipanga wewe.
Mpaka pegs mwaiba.
Hata mume utaibiwa.
Ha! Hello, Mama Fatma.
Halo. Hebu nipishe mie.
Waambie, waambie. Waambie Mama Fatma.
Na simuogope na kitu mwambie una sugu.
Naje!
Nitamwambia.
Nenda.
Kwenda wewe.
Nana Mama Fatma kwa pumzike, mimi niko hapa nakungojea.